Hapa tuko na manager, kaimu manager wa TANROADS katika mkoa wetu wa Kagera, lakini pia tupo na RAS wa mkoa wa Kagera ndugu Nguvila, alafu tupo pia na mkandarasi wa barabara yetu hii ambayo inajengwa kutoka hapa kuelekea huko Benako. Katibu tawala, hii barabara hii unadhani inaweza kuwa na mchango gani katika uchumi wa mkoa wetu wa Kagera, na unafikiri barabara hii kwa kasi yake tunaweza kweli tukang'amua uchumi wa mkoa wa Kagera?
Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, kwa hakika hii barabara ina umuhimu sana kwenye kuinua uchumi wa mkoa wa Kagera, kwa sababu hii barabara inakwenda kufungua na kuwa na usafiri wa uhakika kuunganisha nchi ya Tanzania kwa maana ya mkoa wa Kagera na nchi ya Burundi na nchi ya Uganda, lakini pia na nchi ya Rwanda, kwa sababu hii barabara ni connection kati ya Bukoba, Ngara, Burundi na kwenda Rwanda. Na kwa maana hiyo nini, Watanzania kwa maana wa Bukoba, wa Kagera watakuwa na uwezo wa kusafirisha bidhaa kwenda Rwanda, kwenda Uganda, lakini pia na kwenda Burundi. Kwa kiuchumi inakwenda kukuza uchumi. Kwa ajenda ya Wanakagera ya kukuza uchumi, hii barabara itakuwa ni chachu muhimu katika kuinua uchumi wetu wa mkoa wa Kagera. Lakini kubwa, mkuu wa mkoa, kwa sababu inakwenda kuinua uchumi, kwa kweli mimi niwaombe sana mkandarasi na TANROADS wasimamie, zingatie ubora, kwa sababu magari makubwa yatapita kupeleka mizigo na kuleta mizigo ndani ya mkoa wetu wa Kagera.
Asante sana. Hizi ni bilioni 109 ambazo zinasimamiwa na kitengo moja kwa moja cha TANROADS katika mkoa wetu wa Kagera, na zitakuwa ni kilomita 60 kuelekea Benako Ngara, Ngara ambako tunaunganisha katika mataifa ya Rwanda na Burundi, lakini vile vile itakuwa inaelekea upande wa Karagwe ambako ndiko tunakwenda kuunganisha pia na taifa la Uganda upande wa Mbarara. Na kwa mantiki hiyo kilomita hizi 60 kwa bilioni 109 VAT inclusive, wanaojenga wenzetu hawa kutoka kampuni za China ni bilioni alizozitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa wilaya ya Karagwe na mkoa wa Kagera kwa ujumla. Tunaita new year, new season, new level kwa mkoa wa Kagera. Asanteni sana.